If you give a little more than you take, and if you try to fix more than you break, if you're the kind who takes the time to help a stranger in the rain, there's a place for people like you. If you stand up for those down on their knees and lend a voice to those who cannot speak, if you shine a little light, give sight to the ones who've lost their way, there's a place for people like you. I've heard up there the streets are made of gold, and when you get there, there's a hand to hold. I believe when your days down here are through, there's a place up there for people like you. If you walk around with your heart on your sleeve, and if you're trying to be the change you want to see, if you lay down your life for love so someone could be saved, there's a place for people like you. I've heard up there the streets are made of gold, and when you get there, there's a hand to hold. I believe when your days down here are through, there's a place up there for people like you. People like you. I've heard up there the streets are made of gold, and when you get there, there's a hand to hold. I believe when your days down here are through, yeah, there's a place up there for people like you. I know you're out there, so keep doing what you do,
Kwa majina ni Cynthia. Mimi ndo nimekanga hapa na Shosh kwenda church kufanya kila kitu.
'cause there's a place up there for people like you.
Ni mimi naenda naye PAG, lakini sasa vile amepass, ni mimi nitaendelea kwenda party yake.
Mama alinipenda sana. Mimi nilinyonya hata mpaka darasa la 5.
Out of many, one people.
Nilinyonywa, dada zangu walikuwa wananipiga, lakini natoroka mpaka narudi, mamanga ananinyonyesha. Akienda kwa chama lazima afiche mandazi ananiwekea, na mimi mtu mzima. Mama alinipenda sana. Mama, nilikupenda sana. Wote ambao wameshika katika mifuko yao kutusaidia kuendeleza harusi ya mama.
Alikuwa mama mwema, namshukuru maana yeye ndiye aliyotulea sisi. Tulilelewa na mama, tumehangaika, mama ameng'ang'ana, mama amesombea watu maji, mama amelimia watu, ni kwa sababu yetu.
Nikamkaa nikamwambia kama ni gari ni sawa. Kapigia rafiki yangu mmoja huko chini anaitwa Richard Kubondo. Kaambia tafadhali, hata sikumpata, alikuwa busy kwa simu. Bahati nzuri niko na namba ya bibi yake. Nikapiga bibi yake nikamwambia tafadhali nataka kuongea na mwalimu aweze, niko na emergency fulani. Akampelekea simu, akaongea naye simu. Nikamwambia mama mgonjwa nyumbani, nisaidie aende hospitali haraka haraka.
She remained blessed and enjoyed robust health except for minor ailments. In February this year, she started feeling unwell and was treated. Later in March, she was diagnosed with resistant malaria.
Ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai. Adamu wa mwisho ni roho yenye.